Update venye kuko venye mtu yako ako ni venye yako na guys, mimi niko hapa manze, niko na huzuni sana guys, umeona? I have so painful sana because najua sahii nanisa yako kwa hosi sahii mochari bado bibi Olum, na unajua kwa kila jambo kuna maombi. Believe me, for your support, kina Jagar, Gift Angel, thank you for your support, Damaris, nani. So guys, siku ya leo mimi niko tu hapa hivi manze, for your support, for your support. You just help me kwa hii matanga. And by Friday ama date 4, bibi ya Olum itakuwa inaenda kumweka at least a rest in peace. Na before we go on, let me sing this song and then niombe, and then kuna mgeni pia kwa hapa hivi kunisaidia kuomboleza, as in kumourn pamoja na yeye, na mambo itakuwa sawa. So tuimbe. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, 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 haleluya. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, my Redeemer. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Twakupa sifa, ewe Mungu, twakupa sifa na heshima, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Guys, tuombe kwa ajili ya maombi kwa pia kwanza. Ni asante Jehova siku ya leo baba yangu. Umekuwa Mungu mkuu wa maisha yangu Jehova, sema asante baba yangu. Baba, hakuna kama wewe Jehova siku ya leo Mungu wangu. Nisaidie Jehova kwa hii jani Jehova, niko peke yangu Jehova. Nisaidie Mungu wangu, usiniwache, usiniwache Yesu. Yesu, saidia mtoi Olum Jehova. Saidia kila mmoja Jehova kwa boma yao Jehova. Yesu wangu nisaidie Jehova. Tawala Jehova, tawala kwa mtoto Olum Jehova. Mpatie amani na furaha Jehova siku ya leo Mungu wangu. Kwa maana wewe ni Jehova mkuu, hakuna kama wewe Jehova. Usiniwache Mungu wangu, usiniwache niangamie Yesu. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Ai, ai. Napitia Jehova magumu, napitia magumu. Ninajua kwamba kila pahali utakuwa na mimi Jehova. Ninaomba na kuamini. Amen and amen, amen, amen. So guys, siku ya leo niko na mgeni ako hapa. Na unajua mgeni pia ni Mungu tu pia. Unajua Mungu, maombi yangu na maombi yenu pia ni poa pia akuje awasalimie. Ya, na mjue pia ni nani. Najua wengi mnamjua, na wacha akuje awasalimie kwanza ndio to go on. Welcome. Mgeni karibu, mgeni karibu, mgeni karibu. Yes.
Yes, yes, yes. Hello guys. Yeah, mi ndo.
Sauti.
Wanda.
Sijui ngoja nifike ndo iende. Hello, anyway guys, mimi ndo mgeni. For those who know me, I'm Solomon, brother to Junior Show. Same same brother to Simon. Same same brother to this IBRAH.
Yes.
Same same brother to Dangulo and so many others.
Yeah.
So guys, it has been a long time since we see each other. Leo ndugu yangu ameniita, nilikuwa namsaidia shughuli ya matanga cause unajuanga wanasemanga palipo na msiba lazima tuungane ndo tusaidiane. Hatuwezi mwachia yeye peke yake. Yet ni mmoja wetu, ni YouTuber mwenzetu. So nimekuja kama Dangulo yuko, maybe mimi nimekuja kuwakilisha the family. Tumsupport guys, tafadhali tumsaidie cause kuna kuwaga na msemo naisikianga, leo ni kwangu, kesho ni kwako au kwa mwingine. So if you help today, someone will help you tomorrow. So wacha tusaidie huyu, isikuwe ni aibu cause hata Friday tukienda kwa ile boma tusaidike. Of course nitakuwa na yeye. Nitakuwa na yeye the whole journey of this mazishi till wamalize kila kitu, lazima nikuwe na yeye. That's why siko. But kwa imani, kwa ile maombi naomba, pande ingine niko na kina Dangulo na wasaidie katika imani na maombi naomba. Pia pande ingine tunaomba na ndugu yangu. Of course napenda kukaa na IBRAH cause pia ni mtu anapenda kuomba.
Yeah.
Anyway, all of my friends ni watu wanapenda maombi. So guys, let's help him. Tusaibishe Lum, tusaibishe the family. Wasione tulikuwa tunatembea nao tunafanya kazi pamoja, then imefika hata place tumewatenga. Isikuwe hivyo ama tusijiaibishe. So kitu nafaa tufanye guys, please, tunasaidia mali tunaweza. That's what mimi niko hapa, at least aone hayuko peke yake. Nampiga data push na jaribu kumsukuma asione ako peke yake, asione ametengwa. So guys, hivi venye ako hivi, unaona pale ako na mchango inaendelea, at least fundraising, at least ile kidogo atapata kupitia kwenyu guys. Hata tukifika pale waone wenyewe tumesaidia. Lakini Mwenyezi Mungu naye ni nani? Atabariki wale wote ambao wamesaidia.
Yeah.
Atatendea kila mmoja ambaye amenyosha mkono na ile kidogo ambayo ako nayo.
Yes.
That's the only thing I can tell you guys. Na Mungu halali. Mungu ni mtu ako on 24/7.
Yes.
He sees, anaona, hakuna kitu haoni. Anaona even things that ziko in darkness, God normally see.
Yeah.
So, wacha tumsaidie. Wacha tutendee ile familia. Tukiingia kwa boma waseme wa ndio watu tunajiwakilisha, sisi tunafanya nao kazi, tumeshirikiana hivi na hivi. Unaona? Hata watu pale wataona wenyewe hao ni watu wako na umoja, watu wanasaidiana katika kila hatua, tunasaidiana kimoja, tunashikana kiunguvu kama ndugu na dada. Hakuna haja uache mwenzako aumie, angamie ama ateseke, umwache peke yake. Wakati shida inatokea, ndio sasa wewe unatokea unaanza kusema oh, ulikuwa unampenda, si unaona? Hizo ati oh, tulikuwa tunampenda. At yet time alikuwa hai hakuwa unamsaidia, ulikuwa unamsaidia. Guys, wacha tusaidiane. Na Mungu atafanya kweli. Mungu yupo, Mungu atawatendea. Let us cooperate. Wacha tumchangie kwa ile kidogo tuko nayo. Wacha tumsaidie. Mimi hata kama sina zile hela za kumsaidia, ingawaje ananiona hapo kila wakati nikimpatia ushawishi na ushauri na jinsi ya kufanya. Maana sisi wote ni wana wake Mwenyezi Mungu. Sisi wote tunaomba Mungu mmoja. Ama kuna mtu anaomba Mungu tofauti? Ama unaomba Mungu wako?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja aliye juu mbinguni.
Yes.
Ule mwenye amefanya mimi na wewe saa hii kuwa uhai. Amefanya mimi na wewe saa hii unatembea. Amefanya mimi na wewe sasa hivi unaweza pumua na unaona na macho yako mawili. So hata ikuwe kama testimony. Testimony. Shukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye anakupa uhai kila asubuhi ukiamka. Mshukuru sana. Maana kwa hii mazishi matanga imetokea, hatukujua kama itakuwa hivyo. Bali sisi wenye tuko wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna yule ambaye hajafika siku ya leo na alitamani kufika. Unaona? So let's cooperate guys.
Mimi tunaweza waomba tu. This young man here. Just help, wacha tumsaidie, ni kitu ya muda tu. Msaidieni, mpatie ile kitu kidogo ambayo uko nayo. Ile 500 yako, ile 1000 yako itamsaidia, maana najua tuko wengi katika macho ya Bwana, tuko wengi. Wanasemanga haba na haba.
Jaza kibaba.
Sasa ukitoa 500 yako, mimi nitoe 200 yangu, ule fulani atoe 1000 yake, ule mwingine aseme ah, mimi nina hii, toa. Si tutajaza? Si matanga itafanyika? Si familia itafurahi? Si watoto wataachwa mahali pema?
Yes.
Na kila mmoja na Mungu atabariki kwanza. Kwa sababu ni kitu ambacho mmesaidia. Guys, let me tell you something. Kuconduct matanga si kitu rahisi. Matanga si kitu rahisi yenye unaweza dhani tu ni kama kuenda sokoni na kuuza viazi ziishe. That's a process. Na ni gharama pia. So ukisikia mtu anakuambia kuna matanga, just feel sorry to that person because si kitu ya kuchezea.
Yeah.
Wacha tupatiane pole. Ingawaje hata kama wengine wetu hatutakuwa, wengine hatuta attend, but sisi tuwaletea ujumbe kila kitu ambayo itaendelea katika matanga. Buraka tu sisi tufike kule katika familia, tukaribishwe, tuwakaribishe pia sisi, tujuliane, tuwasaidie katika kila jambo, kila hatua ya matanga. Tutashughulika, sisi ni binadamu, tuko hai, lazima tutashughulika. So yeah, sorry for that. Sorry, maybe leo nilisahau kuwaombea guys. Anyway, ni venye like siku hizi pia nyinyi mmeniwacha sana, lakini I still gathering you. Tutapatana tu kule mbeleni. Maybe si sasa hivi, maybe kama wale wenye watakuwa karibu na matanga tutapatana. Baadhi ya matanga inajumuishanga watu. Tunaweza patana kule, tujuliane huko, tufanye mengi na mambo ya Mungu itaendelea. So guys, if you are watching this, please support this young man here. Sasa tumtolee aibu. Kitu tunajaribu ku avoid ni kuaibika. Ni kama mimi na wewe tunafanya kazi, mimi nipatwe na msiba ama upatwe na msiba alafu ukose kuniona ama nikose kukusaidia. Unadhani familia inaweza kufeel aje? So tunaona tu ni kama unatumikia mwenzako. Lakini for us si kitu kama hiyo tunaongelelea. Wacha tumsaidie. Hii ni kitu ya muda, itapita. Ni siku tu, ni siku ngapi zimebaki? Leo ni Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tunatoka saa ngapi ilikuwa?
Leo ni Tuesday, Friday. Mapema.
Friday asubuhi guys, tunafaa tuko tunatoka, tumepack. Wale wa kuenda gari ipatikane. Please, for these few days, kama utakuwa na kitu just help. Pale kwa screen, screen iko hapa mani hapa. Hapa kwa screen kuna namba, just support namba yake ya familia ya matanga. So just support, report itafika, majina itaandikwa chini. In fact, on Thursday usiku I'm the one who will read the list. Mimi ndo nitasoma list ya contribution, nitasomea list na tutashukuru na tutaomba pamoja ama aje IBRAH?
Yeah.
Tutaomba pamoja. You just help. Na Mungu atasikia kilio na ujumbe wenyu na ujumbe wetu pia. So I feel sorry, let me just pray a little bit because mimi ni mtu napenda maombi. Anyways, nataka kuanza na maombi kwa sababu alikuwa ashaomba. So utafunga tu macho guys mahali ulipo, na kama you are afraid of anything, you can just open your eyes, but mimi nitaomba. Baba, tunakushukuru kwa utatu kwamba unaweza. Umekuwa mwema katika maisha yetu, umetupigania Jehova, tunasema ni asante. Umetuokoa, umetukomboa, umetutoa katika vizingiti na vitisho za watu watesi ambao wanatupiga vita usiku na mchana. Tunashukuru pia kwa uhai umetupa, ambao kuna watu walitamani kufika siku ya leo lakini hawajafika. Lakini kwa uwepo wako na uwezo wako umetuwezesha mimi na wewe, mimi na yeye pale nje kufika siku ya leo. Ni kama ushuhuda, tunarudisha shukrani, maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Umekuwa pia mlinzi wa maisha yetu. Yesu, uzidi kutupigania katika maisha, uzidi kusimama na sisi katika kila hatua na kila jambo tunafanya. Uonekania familia zetu, miji zetu, onekania mpaka background na familia mahali tumetoka katika maisha. Yesu, wapiganie wote, wajaze nguvu na imani. Wale watu watesi wa kadri ambao wanakuja kinyume, wanakuja na miungu, wanakuja na majini, wanakuja kutupiga vita ama wanakuja kufanya nini? Hiyo umaskini na roho chafu, hiyo ni magonjwa, ulemavu wanakuja kuleta zipate kushindwa, zipate kwenda kuzimu.
Zipate kuangamia. Yesu nabii, tunahitaji kuona mkono wako, tufunike na damu yako kila wakati, tufunike na uwepo wako Jehova, kwa kuwa wewe ndio unaweza, wewe ndio mtetezi wetu, wewe ndio mtetezi wa wanyonge, maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio unastahili kuabudiwa. Yesu, sikia kilio, sikia kilio, hata familia yake Olum, Yesu ionekanie, ifute machozi, maana ule mpendo ulimpenda sana kutushinda, ndio maana ulimchukua. Lakini najua kazi yako itaendelea Bwana, kazi yako itazidi kuendelea Bwana. Tutasimama kidete kwa kutembeza ujumbe wako Bwana, utasimama kidete kupigania kila mmoja Bwana, utasimama kidete na kuombeana Bwana. Hata tazama ndugu yangu ndio huyu Jehova, mwonekanie, mjaze, mpe nguvu. Yesu, fungua kazi ambayo anafanya, fungua hata Jehova chaneli yake, wapigane pamoja na familia, pamoja na marafiki mikononi mwako. Kwa machache naomba nikiamini, amen.
So
So guys, I think for today I was a guest.
Yeah.
So nitawacha mwenye alinialika tu leo niingie, si mjana kwa channel yake ama leo nimeona tu acha aliniambia for today kuja hadi leo uonekane. So ndio sasa mnaniona. Nimeacha huko kina Dangulo, niliwaacha, sasa niko na huyu. So you can conclude.
So thank you so much Solomon for this chance manze. Si rahisi kuja hapa hivi manze guys. Guys, huyu mtu mwenye anajua Mungu sana na Mungu pia amemtawala maishani mwake, na unajua kwamba kwa hii journey ambao kuna those best friends wenye they believe in God. Umeona? So mimi niko hapa hivi na Solomon, at least pia yeye anipatie ma advice. Ndio nisikuwe na daily daily na ati mara oh ati amekufa nilialia hivi, lakini niko na Solomon hapa hivi guys na kuwa strong. So guys, najua kwamba Friday you'll be with me in prayers. Tutakuwa tunaenda kwa kina Olum Kisumu huko tumzike hiyo bibi yake na mambo itakuwa sawa. So guys, thank you so much for this video. Be blessed so much na mbarikiwe sana. Thank you.
So.